Kumekuwa na tetesi nyingi hasa kuhusiana na ishu ya mkataba mpya wa Kibu Denis na Simba. Iko hivi, Kibu Denis na klabu yake, mwanzoni Kibu alipewa ofa ya kulipwa milioni 8 mshahara wa mwezi na ada ya usajili ikawa ni milioni 180 ambazo aliambiwa zitalipwa kwa awamu tatu, kitu ambacho wasimamizi wa Kibu walikikataa. Baada ya ofa hiyo kukataliwa, Simba waliendelea na ofa ya pili ya mshahara wa milioni 10 na ada ya usajili ni milioni 200 ambazo aliambiwa atalipwa kwa awamu mbili, ofa ambayo yeye Kibu Denis aliikubali kusaini mkataba huo. Meneja na kaka yake ndio walikataa, walisema kwamba wasubiri kwanza. Baada ya muda kwenda, huku akiwa na muda wa mkataba wake unakaribia mwishoni, Kibu alipokea ofa mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania, ofa ambazo zilikuwa bora kuliko ya Simba. Baada ya Simba kujua hivyo, walimpa bwana ofa ya tatu ambayo ilikuwa ni milioni 12 ambao ulikuwa kama mshahara kwa mwezi na milioni 300 ilikuwa kama ada ya usajili. Ofa hiyo ya tatu ya Simba, Kibu alikubali kila kitu na akawa tayari kusaini mkataba mpya. Kinachosumbua kwa sasa ni kuhusu milioni 300 kulipwa kwa awamu ngapi? Simba wamemwambia wamlipe kwa awamu mbili, huku yeye akihitaji alipo kwa awamu moja. Ndio hicho kitu ambacho kinaleta mvutano kati ya Kibu Denis na Simba. Ofa hiyo ya tatu ya Simba, pia klabu ya Yanga baada ya kuona Kibu bado hajasaini Simba, wamewasiliana na meneja wa Kibu na kupeleka ofa. Ofa yao ambayo ya mshahara ilikuwa ni milioni 15 kwa mwezi na ada ilikuwa ni milioni 350 kwa masharti ya kumlipa milioni 2 kwa awamu ya kwanza na milioni 150 italipwa kwa awamu ya pili ili asaini mkataba wa miaka miwili. Lakini kwa upande wa Kibu bado meneja wake hawajaamua chochote kuhusu ofa ya Yanga, ila mchezaji huyo amemwambia meneja wake na kaka yake kuwa anaipa nafasi kubwa Simba ya kusaini mkataba mpya wa miaka miwili iwapo tu Simba watakubali kumlipa ada ya usajili kwa awamu moja. Sasa maamuzi yanabaki kwa Kibu. Je, kwenda Simba au kwenda Yanga? Lakini yeye Kibu Denis bado akaonyesha kukataa. Amesema yeye anawapa ofa Simba licha ya kwamba Yanga kuja na ofa ya dau kubwa ya mshahara milioni 15 nikiwa na ada ni milioni 3, yani ni milioni 350, lakini yeye bana akaikataa. Yani yeye anachotaka Simba wamlipe ile ada ya usajili kwa awamu moja, kitu ambacho Simba imeonekana kama kushindwa. Hii ni Ajira Zetu TV, usisahau kusubscribe, ku like, comment na kushare. Madam Gadi Official hapa Sport Lady yako ipo tayari kukuletea taarifa zote za michezo ndani na nje ya Tanzania. Ukibonyeza alama ya subscribe au alama ya kengele, ni vile kukuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata notification zote pale zinapoingia, ikiwa ni habari, michezo, gossip, tena kila kitu kinakuwa kinaingia. Wewe kazi yako ni kuview tu na kulike bana, kudondosha comment yako ni kitu cha muhimu. Sasa hapo wewe unachotakiwa kwa sasa ni kudondosha comment yako kuona Kibu Denis anatakiwa aende wapi. Wewe umshauri Kibu Denis kwenda Simba, yani kwenda Yanga au abaki Simba? Shout out.